Eh?
Hii njia ni yenyewe.
Eh. Mwanangu.
Tutakuwa tumepotea. Maana hii njia kwanza, ukiangalia na mazingira yenyewe ya miti yako mbali sana. Yaani miti mirefu mirefu. Alafu cheki ngedere wanavyoruka ruka mwanangu.
Yaani Makopo, mimi mwenyewe hapa kichwa changu tayari kimeshapoteza. I think we lost area.
We have not a brain. Tumepotea. Njia tunaijua vizuri, akili tunazo za kutosha, ila
Yaani mwanangu Makopo, nilichokigundua kwenye huu msitu kuna mida kule wakati bado tuko home niliambiwa kabisa home kuna misukule. Yawezekana misukule ndio imetupoteza kwa sababu kama ni akili tunazo na njia tukopo tunaielewa fresh, lakini mpaka sasa hivi tunapita kwenye havieleweki. Maana yake nini bana? Hapa kiaskari tumeshapotea au hutaki?
MBUNI.
Eh?
Mbona hujasema huku kuna misukule?
Ah.
Unafikiri mimi ningekubali kuja huku?
Sasa misukule.
I have my problem in my head is full water.
Sasa kama ni full water mimi najuaje sasa? Haya kwanza hiyo misukule mimi mwenyewe haya mambo ya misukule siaminiki na mpaka sasa hivi siamini kama kuna misukule.
No, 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 no. You disturb my body and my head.
And me you disturb me for this area because I miss my dear.
Oh my God!
Ene nani village.
For this time, we are discussion to solve this problem.
You say you have idea?
Yes, I have.
Okay. Share with me your idea.
Okay. Listen. Sit down. You and me, we are discussion ni jinsi na namna gani ya kulisolve hili tatizo. Okay.
I don't know.
You have anything food?
Food?
Yes.
No.
Mungu wangu.
Listen, Makopo.
Yes.
I have the big hungry. And you say you have idea to conclusion and to solve this problem. So I'm listening you.
Oh, thank you, my friend. For this time, and me, I losing my idea.
Shit. Shit. Okay. Listen. I have one idea.
Yes, come.
We can to sleep. I think 5 minutes and tutakuwa tumepata akili bana ya nini cha kufanya.
Hilo wazo zuri, hilo wazo zuri.
Tusinzie kidogo bana.
Yes. Thanks.
Listen, you stay here and me, I'm going to stay there. Okay?
No, no.
Yes.
This is the forest. Is the enemy school.
No miskule Makopo, no miskule in this forest.
You said that.
Ah, okay. Fresh. Hapa hapa tutunakidondosha. You can sleep here.
Yes.
Yeah. Oh, alhamdulillah.
Oh my God.
Ah.
Give me sleeping.
Sleep. Makopo.
Si MBUNI.
Makopo wewe huyo.
Wewe na wewe huyo hapo.
Wewe si huyo hapo.
Cheki wanavyotuangalia. Mungu wangu, hilo jicho. Huyo kama mimi sina hayo macho mbuni.
Habari yako mbuni? Mbuni kanisalimia.
Wewe unaona nipungia mkono. Hai. Hai Makopo. Mbuni. Tayari.
Ina maana hapa Makopo tunakoelekea ni kwenye kufa.
Mbuni hapa au tushakufa.
Bado.
Bado. Sasa kama kifo ila kifo kinakujaga hivi hivi mbuni.
Sasa umefanana naye.
Haya.
Hapa mara moja. Makopo. Ah, subiri. Ah, Makopo wewe naye bana sijui upoje. Yaani unaona kabisa tunakimbia changamoto, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Maana yake nini bana? Ah.
Kuna maelekezo, subiri kidogo.
Maelekezo gani tena?
Hapa tuko wawili. Usiponisikiliza mimi, umsikilize nani? Haya, sikia hiyo hiyo misukule sasa.
Likija.
Sasa ndio tuli.
Ila mwanangu, ile kopi yako umefanana kabisa ile. Hivi kabisa.
Yaani lile jamaa mmefanana nalo kila kitu. Yaani hadi ukorofi. Unaona bwana.
Yaani we mwanangu ndio una akili kabisa. Hujaliona lile jamaa umefanana nalo mpaka likasema hai Makopo. Hujaona? Yaani mwanangu vile vile copy and paste umefanana nalo kabisa jamani, duniani dabo dabo. Sema sasa wale sio watu kama sisi, wala changamoto zao wale Makopo.
Sema hapa cha kujadili sasa na cha kuongezea hapa. Tuangalie ni jinsi gani tunavyoweza kusolve hili tatizo. Maana sasa hivi hapa tayari mimi nina njaa. Nahisi njaa kabisa hapa, sijielewi.
Sasa umesikia? Tukakae kwanza kwenye ule mti tuangalie tunafanyaje.
Eti
tukakae pale kwanza.
Lazima tukae chini tujadili swala la njaa linaishaje mwanangu.
Sio chini, tukae kitako.
Ay ay ay. Oh, Mungu wangu. Yaani unaambiwa kabisa kwamba huu msitu ni msitu wa majini majini na misukule. Unashindwa kunitonya mapema tukajua jinsi gani tunavyoweza kutembea na kinga. Hujui babu yangu mimi ni mtaalamu wa haya maswala.
Yaani wewe Makopo, mimi nakushangaa. Kwanza wewe bado kijana mdogo, halafu vile vya kusema sijui ungemwambia babu yako sijui ukatembea na nini. Wewe mbona kwa mshirikina hapo bado kijana mdogo mwanangu, umeanza mambo ya ushirikina? Yaani hapa tulipo tumaini letu ni mmoja tu, kumuomba Baba yetu aliye mbinguni atusamee makosa yetu. Huenda anaweza akatuepusha na haya maswala.
Kuna baba aliye mbinguni,
Mungu. Ndio hivyo, ni kusali tu. Mungu mwenyewe kwanza anatuona mateso tunayoyapitia ya kila siku.
Sasa tu niongoze.
Tunafumba macho, tunasali Baba yetu. Mtumishi wa Mungu.
Niongoze mtumishi.
Tunafumba macho. Unajua tafasiri ya kufumba macho? Maana yake ni unavuta taswira ya kile kitu unachokihisi. Mfano kama hapa tunataka tuombe Baba yetu. Kwa hiyo inabidi tufumbe macho, tu focus na kitu tunachokiomba, kwa sababu tukiomba tumeangalia, unaweza ukaona kitu kairisha kuomba, ukakiwaza kile ulichokiona. Ndio tafasiri ya kufumba macho, yani hisia zote unazipeleka kule kule kwenye unachokiomba. Sawa?
Sawa shemasi.
Tunakwenda kufumba macho tuombe sasa.
Sawa shemasi.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako Na nguvu na utukufu hata milele.
na utukufu hata milele.
Amen. Umemwona huyu Mungu alivyokuwa kijana Makopo?
Huyu ni Mungu wa Israeli, Isaka na Yakobo, alivyofanya muujiza. Au hutaki?
Nataka. Makopo, ukiuangalia bure pale bupo hubu, ina maana pale kuna wewe na kuna mimi.
Buwili.
Ni Mungu kafanya. Alafu Mungu, unajua Mungu bado kijana, ameona vijana wenzake tunahangaika. Sawa?
Sawa kabisa.
Tukaenjoy.
Yaani hapa Mungu amenikumbusha kisa cha mjane, yule mama mjane aliyekuwa hana chakula ndani, amebaki na unga kidogo, akamsaidia Elia. Unaona jinsi vyakula vilivyokuwa vinaongezeka vinaongezeka, wanakula tu, vilikuwa viishi. Tukaenjoy.
Twende kazi jamani, jamani. Shwadina, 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 Shwadina. Baba yake namjua, namjua, namjua. Anauza vitumbua, vitumbua, vitumbua. Barabara ya Kigoma, ya Kigoma, ya Kigoma. Kama karatasi pepea, kama ni mdundo dundika. Dogo dogo ni saizi yangu, kubwa kubwa ni don't know.
Sasa MBUNI, haya maombi ya kushukuru niachie.
Eh? Eh. Ah, sawa. Sawa. Haina noma.
Mimi ni mzuri sana kwenye kushukuru.
Haya, sawa.
Tuombee chakula. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa chakula kilichoko mbele yetu. Tunakuomba utuongoze tuanzapo kukila, tukianze kwa wema, tukimalize kwa utukufu wa jina lako. Baba wa mbinguni, tazama sisi vijana wako tulikuwa hatujui hili wala lile Baba, lakini ukafanya muujiza. Tunaomba ufanye kama ulivyofanya kwa Isaka na Yakobo, tenda miujiza ambayo ulitenda kipindi cha Musa akiwatorosha wana wa Israeli. Baba wa mbinguni, tazama wewe ni mfalme, mfalme mkubwa sana katika ulimwengu huu. Ukiona Mama Samia anakutegemea wewe, pabila wewe hawezi akafanya chochote. Tunakuomba ubariki chakula hiki, tunakuomba uweze kuwalinda mama wote wajane, wajawazito walioko mahospitalini, wakubwa kwa wadogo, wanaojifungua kwa njia ya wembe na mikasi, uweze kuwalinda na kuwabariki Baba. Waumini wote wa makanisa yote wanaolisifu na kulitukuza jina lako kila itwapo leo, walinde na kuwabariki katika jina la Yesu Kristo.
Kiwe.
Lakini pia mbariki mtumishi wako aliyeko mbele yako, mtumishi wako Shemasi.
Haleluya.
Nashusha maombi katika jina la Yesu Kristo.
Baba.
Usinisahau na mimi Baba wa mbinguni katika hili, naomba uweze kunilinda na kunibariki, tuongoze katika msitu huu wa maajabu Baba, tuweze kufika nyumbani salama salimini.
Kweli. Na tukula.
Katika muda huu nao ni muda wa kutumia chakula.
Nakula tuna kwa amani.
Kwa haya machache afanye kuwa mengi kupitia kwa Yesu Kristo Bwana. Bwana ndiye mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Mungu katika hili umeniangusha.
Tumeshindishwa hapo.
Umeniangusha. Mtu anaombea chakula, anakuta chakula Mungu umetoa. Haya, kama unataka kutua, si bora ungetoa taarifa kwenye maombi. Asante Mungu katika hili. Toa chakula. Haya, maji.
We Makopo.
Maji. Ametoa chakula, haya maji nayo. Angetoa vyote MBUNI, lakini zile soda mbili angeziacha hapa. Koo limesha kauka. Yaani ukisikia koo limesmile ndio kama hivi. Mungu ameniangusha MBUNI.
Yaani Makopo utamlaumu sana Mungu katika hili. Lakini ukija kuangalia makosa wewe mwenyewe ndio unayo. Yaani unaomba maombi virefu. Yaani pale ungesema tu amina, tukaanza kula pale. Soda tungekunywa na yale maandazi. Sasa ona vyote vimepotea. Sasa sijui ni Mungu mwenyewe amevipoteza au kuna vice versa.
Aha, yani MBUNI sikia. Unaona? Angetoa vyote pale, angetoa sawa mandazi, unaona? Zile soda mbili angeziacha. Basi asingeleta vyote, akaleta mikate kama alivyofanya kwa Yesu.
Yesu. Hukumbuki kabisa Yesu pale anataka kugeuza lile jiwe kuwa mkate vikashindikana, hukumbuki?
Eti Yesu. Wale watu 5,000 pale.
Ah.
Wale watu 5,000 Yesu pale amefanya tukio.
Sasa wale Wale pale mpaka kuletewa ile mikate ni kwa sababu walifata neno. Sawa, na wale walikuwepo na njaa, ndio maana Yesu akasema ili hao wasikie vizuri neno, wale kwanza.
Yale maneno hayakuwa na neno na upako juu yake.
Ni vingi sasa, ni virefu, akashindwa kujua umeanza. Maana pale umeomba mpaka Mama Samia mitano.
Yaani bwana,
Haya mitano kwenye chakula, yani we maombi ni ya kula, unaomba tena na ya mitano. Pale tungeomba kwanza maombi ya kula, tukala tukamaliza, tukaomba tena maombi mengine ya Mama Samia mitano tena.
yaani pale Mungu ambacho angekijua, maana yake pale mimi nimejiongeza. Kwanza nimeona nchi wakati tulionao ni wa uchaguzi baba. Sasa usipoiombea nchi unafikiria mitano ita.
Sasa huu kwani uchaguzi gani? Si kila kitu kiko wazi tayari.
Haya, tujadili sasa.
Ni mitano.
Kula napo aliyechukua pale chakula ni nani?
Inawezekana ni ile misukule.
Misukule gani? Kwanza sasa hivi nilichokigundua hapa, hatuteswi na misukule. Mungu mwenyewe ameingilia kati hili swala.
Wewe Makopo, unajua Makopo, unavyoendelea kuongea hivyo ukamkasirisha Mungu, kwenye adhabu tutahusika wote. Huoni adhabu ya mtu mmoja, Hawa na Eva, dhambi yao mpaka sasa hivi na sisi inatuhusu. Kwa unavyoendelea kuongea vya kijinga jinga hivyo kwamba Mungu ndo anahusika, Makopo, na mimi utakuja kuniponza. Mungu nani Makopo? Yaani Mungu hashindi na chochote, afu si unamuongea hivyo bana. Mungu ndo tunayemtegemea. Nini?
Wewe tayari mbuni.
Nini? Tayari nini? Yeah!
Mbuni.
Hutaki? Kwani hutaki?
Nini nini?
Hutaki? Aliyewaambia muingie kwenye huu msitu ni nani?
Na wewe unayecheka unacheka ukiwa na maana gani?
Na mnajua kama mtatoka salama hapa?
Utajuta. Yaani mbuni, sina kuita hapa unisikie. Yaani mwa vitu ambavyo mimi nilikuwa sipendi, kifo cha mateso, na nilikuwa nimeweka ahadi nikizeeka tu pale nisifike hatua ile ya kujinyea nikafa na hangaika. Sasa angalia hiki kifo mbuni ninachokufa, yaani kifo mtu nakufa na njaa na hujui kule mbinguni unaenda kutumikaje.
Wewe kuna katamu na misukule humu. Sasa ile sio misukule, maana misukule haiwagi vile. Watu wanagongana kabisa makofi, tunaona hivi makopo.
Yaani nilichokigundua yale ni majini
Yale ni majini yeye. Jini limejigeuza likawa mimi.
na lingine likavaa uhalisia wangu, tena lile limevaa na ukatili wangu ule wa mwanzo kabisa kipindi nikiwa mdogo mdogo.
Vikaanza kulambana makofi sasa.
Sasa yani mtu nakufa unajiona kabisa. Yani hapa tunakufa tunajiona.
Simu yako iko wapi?
Simu yangu ninayo.
Hem, tujaribu kuweka namba za watu wa nyumbani, tuwaambie sasa sisi yaliyotupata. Unafikiri tunafanyaje?
Basi mtandao wenyewe utakuwepo sasa. Ila wenyewe upo. Si unaona hii kabisa Vodacom.
Piga sasa.
Tunampigia kaka JB.
Mpigie sasa. Bora iti.
Sasa unaniuliza mimi. Eti network busy.
Piga tena. Yaani huyo ukute yuko hewani, vimajini vimefunga mawasiliano.
Ngoja turudie tena, ngoja turudie tena kupiga, huenda ni mtandao uone pale ilikuwa imeandika network busy.
Samahani, namba unayopiga haipatikani.
Majini vimezuia mitandao. Huyo jamaa hajawahi kutoka hewani.
Sasa Mbuni, mwa vitu ambavyo hapa sasa hapa tutafanya nini rafiki yangu?
Mimi nilichokigundua, kila mtu atembee tu anakokujua. Tukiendelea kuwa kweli
Sasa hapa tutajibuje nyumbani? Kama wewe ikitokea mimi nimekufa huku, utaenda kuambia nini nyumbani?
Umekwamia msituni.
Nime?
Umekwamia huku msituni.
Aya, wewe kule nitaenda kujibu.
Nimekwamia msituni.
Wewe acha ujinga bana. Wewe acha ujinga. Yaani hapa cha kuja nani?
Twende. Twende, twende. Njoo twende.
Mbuni. Mimi ngoja niingie chooni kwanza. Eti chooni.
Choo, kuna choo.
Nikajisaidie huko msituni.
Piga chapo na kusubiria hapo kwenye mti. Wahi twende.
Sambu ni mambo gani unanikuta huku chooni? Si uchukue chemba lako na wapo ukajisaidie sasa. Toka sasa hapo mimi niendelee kujisaidia.
Unachokitafuta utakipata, au hutaki?
Mbuni, acha basi mwanangu. Mbuni. Mbuni. We Mbuni, acha basi mwanangu, turudi kwanza.
Yaani mtu unajua tupo kwenye matatizo, unaenda chooni, unaenda kulala, badala uende urudi haraka haraka, chap chap, tuje tufanye vitu vingine, tuone tunatoka vipi kwenye hili forest. Umetulia huko huko, maana yake nini? Makopo, Makopo, Makopo vipi? Nikaba hivi Makopo umekuaje bana, niachie. Makopo. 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 Vipi Makopo unajua? Sio lazima mimi nikwambie haya masiara sipendi Makopo unajua. Makopo tuheshimiane.
Hivi mbona unajua masiara kama hayo unayaacha?
Kwa nini mmeingia kwenye huu msitu?
Nimekwambia kaa kimya.
Haya, nimetulia.
Kwa nini mmeingia msituni?
Mimi na nani?
Jamaa wewe unanijibu jeuri. Kwa nini mmeingia msituni na kuuliza?
Sasa msituni tumeingia mimi na wewe, unaniulizaje mimi mwenyewe wakati msituni tupo wote mimi na wewe?
Kwa unaniona mimi ni mwenzako au si?
Tumeingia wote kabisa Kwa ni nani? Wewe ni nani? Si Makopo yule yule au?
Yaani unanipiga kofi.
Hafu unaniuliza kwa nini tuko msituni? Haya, nipo msituni mimi na nani?
Unajifanya kujibu kwa jeuri. Sasa utakula hiyo hiyo jeuri yako.
Haya, ulikuwa na chakula hicho unataka unipe, kwa nini unasema nitakula jeuri yangu? Yaani unasema tupo msituni. Haya, tupo msituni mimi na wewe.
Kwa unaona kabisa wewe uko na mimi. Wewe na mimi unaona tuko sawa.
Kwa mwanangu umeamua kuniigizia yani, au sio?
Hem, kwanza kaa chini. Alafu unajua Makopo, hapa ningekuwa mwanamke, ziwa lingekuwa lishatoka. Tuheshimiane, hebu achia huu unyama wangu.
Alafu nimekwambia kaa chini. Yaani usinione nacheka hivi, mimi sio mwenzako, kaa chini.
Kweli dunia ina mambo. Niachie sasa nikae, nakaaje niko hivi? Kwa chini unakaa hukai.
Yaani mbuni yake ya Mungu, unajua unaleta masiara mwanangu. Yaani umenitoa kwenye zoezi la kupunguza vyakula tumboni, unanileta tena hapa.
Chini unakaa hukai.
Nimekwambia kaa chini.
Niachie sasa nikae, nakaaje umenishika? Unakunja unyama huu. Niachie.
Kaa chini.
Ungekuwa ungekaa. Alafu sikia. Tuangalie jinsi gani ya kutoka humu msituni.
Nimekwambia kaa chini, mimi ndio nimekuleta msituni hapa. Kaa chini.
Sky.
Ah, mwanangu mimi sikai. Maana kama ni ujinga, unaleta ujinga sasa.
Chini.
Yaani kama ni masiara mbuni, ushaniona mimi ni mtu wa masiara.
Chini au
Yaani umeona ni vema Makopo kumtoa kwenye zoezi la kupunguza uchafu tumboni. Umekuja unaniburuta hapa, sijavaa suruali vizuri, afu unaniambia kaa chini. Tena unaniuliza maswali ya kipuuzi eti huku msituni nitakula nini?
kwa chini hukai.
Ah, mwanangu mimi sikai.
Sasa kwa kuwa umekaidi kile ninachokuambia mimi ukifanye, ngoja nikuonyeshe.
Haya, fanya. Yeah!
Hey! Ah, we!
Basi, basi, basi. Uwe.
Eh, Baba wa mbinguni. Eh. Ah, eh. Ah, jamani. Jamani sasa. We, eh. Wewe ni nani?
Kimbia.
Eh?
Endelea kukimbia.
Ah, sasa hata nikiendelea kukimbia ni kazi bure. Unakimbia unarudi ulikotoka, unakimbia unarudi ulikotoka. Niambie tu wewe ni nani na ni nini unachokitaka from me.
Ah, nilichofanyiwa mwanangu. Yanajikuta nakimbia narudi nilipotoka. Kofi yako ni kali mwanangu. Imeniramba kofi.
Unasema wewe nilichokifanywa mimi. Yaani unakimbia unarudi pale pale. Unakimbia unarudi. Mimi nikawa nasema hivi huyu Makopo, huu uwezo ameutoa wapi? Kumbe maskini ya Mungu na wewe sio wewe. Yaani yale majamaa yanajidouble, yanachukua sura zetu.
Hapo mimi sasa kiliponikuta mimi wakati najisaidia pale. Si nimekuwa pale naenda kujisaidia. Likaja sasa. Yaani sijamalizia kukata gugu mwanangu. Likanitoa pale pale, suruali sijapandisha. Alafu mimi nikawa nalitania sasa na wambo niache mwanangu masiara. Mwanangu huku unanipeleka Wapi?
Pole.
Yaani hapo sasa suruali sijapandisha hata kujipangusa bado. Ish.
Pole.
Si tukaenda mahala sasa nikaanza kunitolea maneno. Sijui kaa chini, kaa chini, nikasema
Yale majamaa kasi maana jeshi yale.
Ish. Ngoja sasa. Kaa chini, sikae chini. Kaa chini, sikae chini, nikawasha moto.
Likawasha moto?
Mkononi. Nikakimbia sasa. Nakimbia, narudi pale pale. Nakimbia, narudi pale pale. Nikasema nimekuja unifanye ulichokitaka.
Sasa hapa tutatokaje sisi jamani?
Yaani hapa angetokea mtu wa kukata huu mti.
Sasa mti nayo eti mti mtu nani na ili msitu sio wenyewe, sijui tumejichanganyaje kuingia huku.
Yaani mbuni sikia mwanangu.
Yaani hebu kiangalia hamna kilichotufunga ila sasa yani mikononi haitoki.
Unasikia? Wewe tu si ulisema Mungu anafanya.
Mungu anafanyaje? Mungu ashawahi kufanya mtu.
Sio kufanya ujinga. Shida na wewe tunawaza upuuzi, ndio maana Mungu anatuadhibu. Na mimi nimeshamkubali Mungu.
Tusubirie kufa.
Mwanangu hadi miguu haitikisiki yani.
Tumegandishwa. Haya majamaa.
Basi.
Hawa vijana wamehangaika sana. Ngoja nikawasaidie.
Tayari. Ya, hawalali.
Hadi Waislamu.
Mashe. Yaani washaona sisi ndio tushakuwa ma punching bag. Maana yake nini?
You boy, where you go now?
Vijana, niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia.
Tutakuamini vipi kama kweli wewe umekuja kutusaidia sisi?
We see many people. We coming to kutusaidia, mara wengine wanapiga makofi. Haya, wewe umekujaje? Umekuja na style gani ya kutufunga minyororo hivi au style gani nyingine? Changanya hapa uwezi mambo. Hey.
Vijana, nifuateni. Nifuateni huku nyuma. Vijana, kwanza mnieleze mliingiaje humu msituni?
Kwanza she, sisi tunakushukuru sana kwa msaada wako, tunakushukuru sana katika hilo, lakini kwenye kuingia msituni azungumzie Makopo.
Sisi ilikuwa hivi, tuliingia msituni huku kwa nia moja hii, kwa nia moja ya kukata miti. Unaona, tukakata miti, miti ya kwanza tukafunga mzigo wa kwanza, tukapeleka wapi? Nyumbani. Tukarudi kufata mzigo wa ngapi? Wa pili. Unaona, sasa tulivyofuata ule mzigo, cha kushangaza mazingira yale tulipouacha mzigo sio sehemu tulipokwenda. Unaona, tukajikuta tupo sehemu yenye miti, si ndio MBUNI? Miti mirefu, afu ngedere wanaruka ruka tu. Unaona, yaani wanaruka wanaruka wanaruka. Picha linaanza, mimi na mwenzangu tukajikuta tumechoka, tumepumzika sehemu. Unasikia Shehe Asumani? Tulivyopumzika sehemu, mimi nikajiona mara mbili, yani namuona Makopo mwingine kwa pale amekaa, yani sawa na wewe Asumani hapa umuone mwingine kama hapo pembeni yako, afu nakusalimia hai.
Yaani tukajikuta tumekuwa hawa mimi wawili na wengine wawili, ila wasisi wenyewe yani
Wanne, Kwa sisi wenyewe.
Wasisi.
Yaani mimi na huyu na hafu mwingine na mwingine, ila sisi wenyewe kopi.
Na hapa tuna zaidi ya siku moja na nusu.
Hata kula tujala
Unaona? Ili jua la pili, sema hii ni asubuhi asubuhi. Tumeshinda humu, hata kula hapa tujala. Tuliomba Mungu akafanya tuliomba Mungu akafanya muujiza yakapeleka vyakula.
yanatutesa. Na hapa sio mara ya kwanza eti tumekalia ili gogo hili. Hapa tumeshawahi kupakaa, ndo likatokea tukio moja hivi kubwa. Chakula tumekiona baadaye kikapotea, hatukujua kimepotea vipi iko chakula. Hapa ni mara ya pili na umeturudisha hapa hapa. Kwa hiyo hapa yawezekana ndo nyumbani kwa hayo majamaa.
Kwanza kabisa niwape pole vijana. Unaona huu msitu hakuna mtu anayekataga miti ovyo. Unasikia ni vijana?
Ndio.
Kwa dua zenu mlizoziomba kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio zimenifanya nifike hapa ili niwasaidie vijana. Msio na hofu. Msaada mmepata. Ila sasa kuna sehemu nataka niende kidogo, niwakute hapa hapa, msitoke.
Na tunaapa kabisa hapa hatutoki, tunakusubiri shehe, kwa sababu sio wenyewe tusha kumbuka nyumbani kwetu. Kwa hiyo hatutoki hapa, wewe umesema tusitoke hapa.
Ndio.
Tunakusubiria hapa.
Vijana niwaambia mfanyeje?
Tusitoke.
Tusitoke.
Sawa.
Ila mwanangu, ujue kabisa hapo tumepata msaada. Huyu shehe kwa nguvu alizotumia pale tulipokuwa tumefungwa pale. Ah, mimi nimemkubali unajua. Yuko vizuri.
Yesu amejibadilisha.
Sasa yajibadilisha je tusaidie? Yale yapo tu kututesa makofi, mijeki, kututisha. Nimeshaanza na kukonda, nilikuwa hivi.
Na penyewe na mimi si unaona mbona umekondagana. Sikuwa hivi.
Tumsubiria tu hapa hapa. Makopo. Tuna dakika 30. Tumemsubiria shehe hajaja. Na uhalisia akasema hapa tusitoke. Sasa hapa mimi uhalisia nahitaji maji ya kunywa. I need water, I need to drink water. Sasa tuangalie tu tukanywe maji chap afu turudi.
Hilo wazo.
Tukanywe maji tu.
Hilo wazo.
Tunaweza tukafa.
Kwani sini mazingira haya? Mazingira yale pa.
Sasa unaniuliza mazingira. Si tunaenda kutafuta penye maji. Si kuna maji pale, inawezekana kuna maji pale.
Twende sasa.
Tuzunguke tuangalie maji ya kunywa. Twende.
Unaona, nilikwambia tusitoke.
Wewe una akili sawa sawa wewe? Eh?
Sasa ningekuwa sina akili sawa sawa, ningeyakumbuka maneno ambayo nimekuambia tusitoke.
Wewe hata kama tukisema tu review vitu vya nyuma, tunaweza tukapata hilo tukio la wewe kuniambia tusiondoke. Si nilivyokuambia wewe mwenyewe ukashadadia twende. Tukaenda likatupata jambo.
Sasa hata kama ni wewe ungefanyaje?
Mwana kulifind mwana kuligeti.
Njaa imekukamata maji, kwenda kunywa maji tu ndo limekuwa tatizo.
Si ndio limetupata jambo sasa?
Sasa ndio nimekuambia. Basi sijui nilikuambiaje sasa, mwenyewe nimesahau.
Si hauna akili au hutaki?
Sasa hata kama nataka au nisitake, sitaki njaa.
Yaani mba wabaye nte.
Kantano bwene.
Ntuligeraho. Tuhora turayebagizwa.
None hurui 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 hurui. None kaha tufuye. Umuntu nyene atabagomba abatora mapema. Kwani ba Petero bene ntibajya baragiye.
Na ndiyo maana Yuda yabonye bitere weka wene hii nionga. Ishida za zirenze manake nini?
None na wewe kwiri jambo lyene ntawovumilia. None umuntu yani haraka haraka niliarigiye kutufasha litutelekeza nakubuye huyu nawe Shehe Asumani ntakalimo.
Awa Sumane ndo yale yale madude.
So for this time we are discussion jinsi na namna gani we solving this problem.
Mimi naona tuendelee tu kumsubiri, anaweza akaja hapa. Sheikh Asumani. Tuendelee kumsubiria hapa, atakuja tu. Yeye anaweza katuona si watoto wadogo tudanganye, manake nini? Tumsubirie. Au hutaki?
Sasa nimesha kuambia hata nikitaka nitafanya nini?
Mba wabaye nte.
Mwanangu Mbuni, nikitoka hapa nimevimisi viepe, nitafinya viepe sijui vitakuwa vya bei gani. Afu kwa pembeni nina power yangu. Sio power wimbo wa Mbosso, power soda.
Yaani mwanangu sasa hapo kwenye viepe. Kama unataka viepe, kuna dogo moja hivi anaitwa Shafi. Mwanangu huyo dogo kwenye kupika viepe ni kiboko. Yaani kwanza unakuta chips imetulia, umeona? Viazi vimenyoka namna hii, afu vinakuwepo vikubwa fulani hivi, yaani unyama unakuwepogo ni mwingi fulani hivi, au hautaki?
Kwenye vinywaji sasa. Duka linaloongozwa kwa vinywaji baridi. Mwanangu baba yake Nazira na vinywaji baridi.
Nani yule sijui nani?
Nikodemu.
Nikodemu, yupogo vizuri
Ali maarufu kama Mzee Karova. Mzee Karova.
Ni hatari.
Yule mzee mwanangu ana vinywaji baridi, yani friji yake mwanangu ikigandisha.
Alafu anauzaga jero jero tu. Inagandisha kweli.
Afu 500 500.
Sasa huyu shehe naye ashatupiga huyu. Mpaka saa hizi.
Naona mwazia shehe, afadhali nilikuwa nimeshaanza kujenga taswira ya viepe hapa, nimekaa mezani pale kwa Shafia nihudumia, nimepitia zangu power pale, naendelea kujiboost.
Afu kale kadogo sijui kana nivurugaga kale.
Afu kauni kauni
Sisi tusubirie tu muujiza wa Wagalatia basi.
na mdomo mmemisi kula.
Kanywe maji.
Na siku ukiona kabisa nipo na vyakula. Tulia sasa nikwambie.
Sitaki sasa.
Siku ukiona kabisa nimekaa na kiepe pembeni soda, yani mdomo utakuwa na
Takuacha hapa sasa.
Tu hapa kitakachofuata ni kuongea ongea tu ujinga ujinga, maanake ni Sheikh Asumani kachenji sema tu hapo.
Wow, Sheikh Asumani amefika. Sheikh Asumani huyo hapo.
Hmm?
Sheikh Asumani amefika.
Asumani baba
Huku.
Kaja sasa.
Vijana, nani aliyewaambia mtoke mazingira haya? Na wakati niliwaambia msitoke haya mazingira, mmefanya nini sasa?
Hautaki tukanywe maji sasa.
Hafu nilikwambia huyu lengo lake anataka tuue. Sasa mtu kama tukataza hata kwenda kunywa maji.
Haya, sisi kiu kilitubana, tungefanyaje she? Tungefanyaje?
Dakika 30 mtu namwambia dakika 2 unarudi.
Tumemsubiri. Wewe mwenyewe umeondoka hujarudi, haya tungefanyaje?
Yaani kama ana moyo wa kutusaidia tu, atusaidie, so masuala ya kutufokea. Yaani tukatuona makofi. Tuna siku tatu hatujala.
Alafu bado na yana tuna nini tena?
Alafu
Disturb.
Vijana, kwa kitendo mlichokifanya cha kutoka hapa na kwenda kunywa maji, mmekosea sana. Kuna vitu vingi sana vimefanywa hapa na hapo mmewekewa kinga, hamwezi mkatoka hapo. Na mpaka sasa hivi mimi sina msaada wa kuwatoa hapo.
Asumani.
Asumani, Asumani, Asumani.
Yaani Maasumani sijui wapoje jamani.
Yaani ai, mimi nilijua tu hili jina la Asumani lina laana laana.
Kwenye wimbo wa Mbosso Mbosso akakamatwa.
Lilisababisha majanga. Kwa baba tutoke hapa.
Ndio nishamaliza kuongea na sina msaada tena kwenu.
She, Asumani.
Hey, sasa nani Asumani?
She, tusaidie, tunaomba kabisa.
Asumani baba. Naomba.
Tulikuwa tumeshaongea vizuri. Kiu tu ndio kilitubana. Tukalazimika kwenda kunywa maji, lakini hatukudharau maneno yako.
Sheikh Asumani, tunaomba, tuna siku tatu uno.
Tunakuomba sana she.
Tuna siku tatu Sheikh Asumani. Hatujala maji tu hayo na yenyewe tumeyapata kwa
Huoni sura zetu zilivyochanganyikiwa she?
mdomo.
Vijana, kama hamuamini, jaribu kutokeni hapo. Tokeni. Vijana, nilisema sikusema?
Ulisema.
Ulisema baba. Ulisema Sheikh Asumani, ulisema. Yaani
Kwa she unatusaidiaje?
sisi kifo chetu kimeonekana tufie kwenye mti.
She unatusaidiaje tutoke hapa jamani?
Unasikia Sheikh? Kwa mara mia bora ungetuacha pale tulipokuwa tumesimama.
She tunaomba tusaidie tutoke hapa. She tunaomba kabisa, tunaomba. Wewe naye omba usikama nani. Tunaomba she. Hey! Hey! She naye imepotea naiweza.
Sasa pale pale alipotutoa kwenye matatizo, si angetupoteza pale pale akatupeleka nyumbani jamani, masharti mengine ya kujitakia. Hili tatizo ni la Sheikh Asumani. Kama naweza kupotea pale pale njiani wakati tunacheza cheza, angetukamata hivi tukapotea, tukajikuta tuko nyumbani.
Wanakuwa na vitu vyao. Wewe unafikiri ni kupoteza poteza, alafu poteza nyimbo ya Ichibaba. Tumsubirie hapa.
Poteza uni.
Hey! We!
Makopo. Makopo, umevua nguo zote, wamekubaka au?
Kiongozi, hawa watu tuwafanye nini?
Hawa watu hakuna cha zaidi, ni kuwaua tu. Sijui umenielewa?
Sawa mkuu.
Asumani.
Vijana, nimekuja kuwasaidia rasmi.
Bora.
Oya, tumedondokea kwenye mfumo.
Hapa ni kusepa tu.
Umeongea point. Usepe.
Wewe unakimbia unaenda wapi? Yaani leo nataka niwaoneshe vitu mpaka mkome nyewe. Pumbavu.
Ngoja tuone.
Kichwa kimoja tu chali. Hapo mnajiita majini. Ngoja nikamalizane na rafiki yako. Pumbavu.
Umenifuata hadi huku? Sawa, ngoja tumalizane.
Huwezi kupinga namna hiyo. Utalipa. Pumbavu.
Watu tunateseka, tunatafuta gado. Kweli pesa sabuni ya roho, watu tunafanya maovu Kwa sababu ya pesa. Dunia ya sasa kila kazi inafanywa ili mradi uwe na pesa. Pesa hiyo hiyo ndo imetufanya tuingie msituni kuteseka. Tamaa za kifedha ndo zinafanya tunateseka.
Watazamaji, mambo vipi?
Msituni mauzauza, mmoja mmoja anakufa.
Kwa jina naitwa Richard Mlegea. Jameni, tunamalizia hii movie ndio inakuja movie ambayo inaitwa Funguo.
Tamaa za kifedha zinafanya tunateseka.
Tunaomba sana muipokee kama jinsi mlivyokuwa mnapokea kazi zetu kwenye grupu la Movie Gang.
Msituni mauzauza, mmoja mmoja anakufa. Mpaka nawaza kwa nini iwe hivi?
Kwa hiyo jameni, naomba sapoti yenu, tunaomba sapoti yenu na nguvu yenu, bila nyinyi hatusongi.
Mola tusaidie tuweze pata ufunguo, malengo tuyafikie,